Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idha hana al-ajal, utakapofika wakati wa mwanadamu kutoweka katika dunia hii, washarafati hayatul insani ala al-maghib, maisha ya mwanadamu yakaelekea kufika mwisho ukingoni, basi wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arsala Allahu malakul maut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtuma malaika wa mauti kwa ajili ya kufanya kazi ya kuitoa roho ya mwanadamu ambayo inaufanya mwili wa mwanadamu uweze kutaharak na uweze kuwa na harakati mbalimbali za hapa na pale. Wakati huo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo mwanadamu anakuwa amekaribia mwisho wa maisha yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwondolea kizuizi katika macho yake, ambapo mwanadamu huweza kukiona kila kitu ambacho alikuwa hawezi kukiona kabla ya kukaribia kwa mauti yake. Kwa hiyo mwanadamu anapata uwezo mkubwa wa kuweza kuwaona malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapata uwezo mkubwa wa kuweza kumuona hata malakul maut, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid, ya kwamba ulikuwa umeghafilika na haya, basi leo hii tunakuondolea pazia lako. Fabasaruka al-yawma hadid, macho yako leo yataona kwa kuona kuliko kuwa ni kukali zaidi. Namna hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha mwanadamu. Naam, ndugu zangu Waislamu, ulimwengu huu wa kimaada, ulimwengu huu ambao ni wenye kutoweka, unamfanya mwanadamu aipende sana dunia na aweze kughafilika huyu mwanadamu na kujisahau na kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Azame huyu mwanadamu katika kupenda watoto, kupenda wanawake, kupenda umimi, kuwa na ghurur, kuwa na taasub, kuwa na ujahil, kuwa na ukaidi na kutokuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia haikupi fursa ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaghafilika na Mwenyezi Mungu anakuambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha, hakika wewe ulikuwa ni umeghafilika na hii siku, siku ambayo ni ile siku ya kujiwa na malaika wa mauti kuelekea katika ulimwengu akhera. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakukumbusha kwamba wewe umeghafilika na siku hii, japo kwamba dalili nyingi mbalimbali zimekujia na zikikuonyesha ya kwamba ipo siku ya kiyama, upo ufufuo, watu wote watafufuliwa na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unajisahau, Mwenyezi Mungu anakukumbusha ili uachane na kughafilika, na katika siku hiyo utatolewa pazia. Siku hiyo wakati malaika wa mauti anakushukia kuchukua roho yako, Mwenyezi Mungu atakuondolea pazia katika macho yako na utakiona kila kitu ambacho ulikuwa huwezi kukiona, kila kitu ambacho ulikuwa huna uwezo wa kukiona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifanya siku hiyo ya kutoka kwa mauti yako kuwa ndiyo siku ya kushuhudia kila kitu, kwa sababu siku ya mauti ya mwanadamu huwa yaumi shuhud, ndio ni siku ya kushuhudia. Wa yaumu tubra sarail, ni yaumu ambayo utapata kuona siri zote ambazo ulikuwa hauwezi kuziona, ulikuwa huna uwezo wa kuziona kabla ya kukaribia kwa mauti yako. Na ndiyo maana mwanadamu pindi anapofariki, basi macho yake huwa yako wazi, ni kwa sababu ya ile hofu anayokuwa nayo kutokana na yale yote anayoyaona baada ya kufunguliwa pazia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaweza kushuhudia ni sehemu gani anayoelekea. Allahumma inni as'aluka Husnal khatima li wa likulli man shahida hadha alvideo. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa ni mwema. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.